tukimuona, maandiko yanasema tumekuwa tukimuona, lakini ametoweka, ameenda mahali hutamuona tena. Bwana asifiwe. Na mahali anaenda, Biblia inasema ya kwamba mahali pale hakuna bahari, mahali pale hakuna kilio, mahali pale hakuna kifo, bali Mungu atakuwa ndio Mungu kiongozi wake. Bwana asifiwe. Na sio wote ambao wataenda mahali Mungu yupo. Wale ambao wataenda mahali Mungu yupo ni wale ambao wanatembea katika njia za Mungu wangali hai katika hii dunia. Bwana asifiwe. Na ndio unaona makanisa imefunguliwa, watu tuingie ndani, tusikie Injili, tubadilike, tuwe viumbe ambapo Mungu akikuita leo mahali atakuwa hata wewe utafurahia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mahali Mungu yuko, mahali watakatifu wanaenda ni mahali Mungu yuko, lakini waovu mahali wanaenda ni jehanamu kulingana na maandiko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajihukumu mwenyewe. Njia zako ni njia ambazo zitakuwezesha kuenda mahali Mungu yuko, ama njia zako zitakupeleka mahali ambapo ni jehanamu. Bwana asifiwe. Caleb amefanya kazi yake. Kama alitenda vizuri, Mungu ndiye anajua. Bwana asifiwe. Hata tukijaribu kutoa ushuhuda mzuri kwa Caleb na kumbe alitembea vibaya, hatutamwezesha kuenda mahali Mungu yuko. Bwana asifiwe. Lakini kama Caleb alitenda kazi zake kulingana na maandiko, nina hakika na nina imani Caleb ako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na sisi ambao tukitenda vizuri pia mahali pale tutakutana. Bwana asifiwe. Na mwili ambao Caleb amevalishwa saa hii hautarudi tena. Biblia inasema haitarudi tena. Tuna imani ya kwamba Caleb umeenda na uende kabisa. Bwana asifiwe. Mtu mwingine asichukue sura yako aje kusumbua jamii ati kwamba Caleb nimerudi. Maandiko yanasema mtu akishaenda ameenda. Bwana asifiwe. Na ukiona Caleb amekuja kwa sura nyingine na kutatiza, huyo ni pepo ambaye amevaa mwili wa Caleb. Bwana asifiwe. Maana Caleb hayupo tena. Caleb siku zake alizopangiwa zimefika na ameondoka, ako mikononi mwa Bwana. Nasi tukitenda vyema pia kule tutakutana naye, lakini sio kwa sura ya mwanadamu, sura ya malaika. Bwana asifiwe. Mwili ambao watu wanavalishwa wakishaenda mbele ya Mungu ni mwili wa malaika. Huko anasema hakuna kilio, hakuna kazi, hakuna kuoana. Hata kama hapo mliishi bwana na bibi, muishi kwa kupendana hapa duniani, mbinguni hakuna cha bwana na bibi. Bwana asifiwe. Kama ni kupenda mke wake, mpende sahi. Kama ni kupenda bwana yako, mpende sahi. Lakini utakapotoka katika mwili huu, kule unakokwenda ni malaika. Hakuna mume, hakuna mke, hakuna kuoana, hakuna kuolewa. Bwana na abariki maandiko. Bwana na abariki maandiko. Asante. Kwa majina ni Haruna Amana Alusa, nikiwa mimi ni askofu wa eneo hii ya Uasin Gishu, na wakati huu tunatoa mwili wa Caleb hapa, unaenda kanisani. Ukitoka kanisani utalala kwa nyumba yake mahali alipokuwa kwa boma yake, na kesho yake tunasafirisha mwili mpaka mahali ambapo mifupa za wazazi wake ziliweza kuzikwa kule Awasi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, hii ni safari tumeanza na tunaenda kukamilisha Awasi, na baada ya hapo kila mtu atarudi katika shughuli zake za hapa duniani, ukingojea tarumbeta jinsi Caleb amepigiwa tarumbeta. Amen. Kwa hayo machache na mubarikiwe.
Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
haleluya, O Malia,
Hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe,
haleluya,
pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe.
o Yesu.
Katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tunakushukuru wewe ni Mwokozi. Maandiko yako wazi ya kwamba wale watakayemwamini Bwana Yesu watakuwa naye paradiso. Asante kwa ajili ya neno aliyotoa neno, abarikiwe walio.